Pana Mahali Pazuri Mno ni wimbo wa kipekee ambao uandishi wake ulifanyika ndani ya duka la dawa. Miongo kadhaa, mamilioni ya watu walikuwa wakiimba mashairi ya wimbo huu na kusema mashairi yake yanahamasisha ujio wa Yesu kurudi mara ya pili. Na hii ndiyo historia yake. Mwandishi wa wimbo huu anajulikana kwa jina la Sanford Fillmore Bennett. Alizaliwa tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka wa 1836 huko nchini Marekani, na mauti yalimkuta tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka wa 1898 huko nchini Marekani. Alikuwa anaishi Elkhorn. Mnamo mwaka 1864 alihamia Wisconsin na pia alienda kujiandikisha katika kikosi cha Wisconsin Volunteer. Alidumu kama luteni katika vita vya pili vya wenyewe kwa wenyewe. Baada ya vita kuisha, alirudi huko Elkhorn na kuanzisha duka la dawa. Wakati huo alianza masomo ya dawa katika chuo cha Rush Medical huko Chicago na alihitimu mnamo mwaka 1874. Sanford alikuwa na rafiki yake mwanamuziki aliyejulikana kwa jina la Joseph Webster. Alizaliwa tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 1819 huko nchini Marekani na mauti alimkuta tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 1875. Wanaume hao wawili walikuwa na upendo na pia walishirikiana katika kazi yao ya wanamuziki, kwani Sanford alikuwa ni mtunzi na pia Joseph Webster alikuwa mtengenezaji wa mziki aliyekuwa anatumia violin. Jinsi ya utunzi wa wimbo huu ilivyokuwa. Ilikuwa ni asubuhi moja, wanawake wawili walikuwa wameenda duka la madawa la Sanford na kumweleza kwamba tumekutana na rafiki yako Joseph Webster, alikuwa na huzuni kubwa na kujikatia tamaa. Baada ya muda kidogo, basi Joseph Webster akawa amefika pale dukani. Sanford akamuuliza Joseph, mbona unaonekana ni mtu mwenye huzuni kubwa na pia ni mtu wa kukata tamaa? Nieleze, maana mimi ni rafiki yako. Basi Joseph akamjibu akamwambia kuwa nitakaa sawa baada ya muda fulani. Sanford anasema kwamba baada ya muda aligeukia meza yake, ndipo maneno ya wimbo Pana Mahali Pazuri yalipokuja, ndipo akaanza kuyaandika mashairi ya wimbo huo, akamkabidhi Joseph Webster. Joseph alivyoyasoma yale maneno alipata faraja na furaha yake ikarudi. Ndipo pale Joseph akachukua violini yake akautengenezea mziki wimbo huo. Wimbo huu umekuwa maarufu ulimwenguni kote, kwani ukiwapa faraja na tumaini kuwa ipo siku moja tutakutana ng'amboni pale. Basi endelea kuwa pamoja nasi WASU TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kitambo tu bado tukutane ng'ambo pale.